Brother. Ngoja nakupigia. Samahani. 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 Hivi mimi tushai kukutana wapi mimi na wewe?
Mimi hatujawahi kukutana mimi na wewe.
Eh. Eh.
Ndio.
Nikufananisha?
Ndio.
Ah, ba. Au basi sawa.
Samahani kijana. Kuna kijana muulizia anaitwa Hamza, anakaa kwa Mzee Gumbo.
Umesema?
Kuna kijana namuulizia anaitwa Hamza, anakaa kwa Mzee Gumbo.
Kumekucha tena. Umesema anaitwa nani?
Kuna kijana namuulizia anaitwa Hamza, anakaa kwa Mzee Gumbo.
Eh. Ah. Bwana, wewe mimi simjui. Wewe unaonekana mgeni hapa eh?
Mimi ni mgeni ndio kwenye mtaa.
Eh. Ni kweli. Bwana, mimi huyo Hamza simjui. Mimi mwenyewe mgeni hapa. Mimi mwenyewe.
Samahani, kama nishai kukuona mahali.
Hapana, sidhani kama tuliwahi kuonana.
Kwamba nitakuwa nakufananisha? Hapana. Yaani kumbukumbu zangu zinaniambia kabisa kuna sehemu mimi naye tushakutana ila sikumbuki ni wapi.
Labda tuliwahi kuonana lakini sidhani.
Sawa, samahani, labda nitakuwa nimekufananisha.
Haya, ila samahani,
Bila samahani.
Kuna sister nilikuwa namuulizia mtaa huu, anaitwa Lisa.
Lisa?
Ya, anaitwa Lisa. Nimeelekezwa kuna nyumba nikamwangalie. Kama unamjua nielekeze nipate kufika, nitakushukuru.
Kiukweli simfahamu. Labda tu endelee kumuulizia ulizia kwa watu wengine, ila mimi simfahamu kusema kweli.
Basi sawa, nashukuru.
Haya.
Hii swala unalichukulia mzaa mzaa, si ndio? Siku tatu huonekani. Unaweza kuniambia uko wapi Kozera?
Nisikilize brother. Mimi unavyoniona hapa, mimi nina changamoto ambazo ninazipitia. Na hata nikikwambia wewe huwezi kunisaidia kwa sababu pia zitakuwa kwako ni changamoto.
Changamoto zipi hizo ambazo unapitia?
Brother bwana, nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Mimi sababu iliyonifanya nikatoka kijijini hadi kuja hapa. Eh?
Yaani
nini?
Sababu yenyewe brother, sisi tulibaka.
Kozera, mlibaka?
Na sio kubaka tu. Tulimbaka binti mmoja hadi akapoteza maisha.
Hey! We Kozera. Hapo ulipo umeua. Mama yangu.
Sasa licha ya hivyo blaza, kwenye tembea tembea zangu nilikutana na dada mmoja. Yaani kama namjua.
Aliniita jina ambalo nilikuwa natumia kule kijijini.
Hebu ngoja kwanza. Umesema mmembaka mkamuua.
Ah, sio tumembaka tukamuua bana brother. After nisikilize brother. Usinipandishe hapa nilipo mimi mwenyewe nishavurugwa. Hapa nimevurugwa, sielewi. Usione nimetulia kama maji ambayo yapo kwenye mtungi. Hapa ninatunga sheria. Kitu gani kinachofuata? Nisikilize brother. Yule sisi tulimbaka hadi akapoteza maisha. Hapo sijui umenielewa? Nione. Na sasa jambo ni moja. Kwa ndani ya hizo siku tatu ambazo ulikuwa hunioni brother, mimi nilikuwa nimeenda kwa mganga. Nimeenda kwa mganga kwa ajili ya kuangalia jinsi gani ninaweza nikajisaidia.
Ngoja kwanza. Kwa we umefikia hatua ya kuondoka bila kunitaarifu mimi, unaenda kwa waganga, si ndio? Sasa sikia, haya mauzauzo yenu siyaelewi. Dada yako leo ana siku ya tatu haonekani hapa. Nimeenda mpaka kituo cha polisi kuripoti. Hamna. Alafu na wewe unavyokuja unaniambia umetoka kwa mganga, unajua hiki kitu kinaingia kinatoka, kinaingia kinatoka.
Sasa nisikilize brother, tufanye kitu kimoja.
Sasa sikia, mambo yasiwe mengi.
Kama hicho kitu kinaingia kinatoka, kiingie kabisa kisitoke. Na kama kinatoka kitoke mazima. Jambo ni moja brother. Na kama huyu sister yeye ameamua kuondoka, mwache aondoke. Hata mtu mzima huwezi ukambembeleza kwamba abaki nyumbani, mwache aende. Mimi mwenyewe nina matatizo yangu. Huyo dada kuondoka nyumbani sio matatizo. Tatizo ninalo mimi, tatizo ambalo ninalo mimi ni kubwa brother.
Sasa sikia, jambo ni hili ni moja. Wewe unatakiwa uende kwa mchungaji ukaombewe, kwa sababu haya matatizo yako uliyofanya, kama usipokiri, usipoongea ukweli, nenda kwa mchungaji mwambie kila kitu, uombewe, haya matatizo yako yataisha. Sijui unanielewa? Kwa mimi naongea upuuzi, unacheka, si ndio? Sasa nimeshasema.
Sikiliza kwanza, sikiliza brother. Unajua brother, unanifurahisha. Kwa mimi mambo yangu niliyoyafanya, ninaenda ninamwambia mchungaji, mchungaji, mimi nilibaka na nilivyobaka hadi mtu amekufa. Kwa mchungaji yake akiniombea matatizo yameisha. Hivi ambaye unatakiwa kwamba umpelekee mambo yako ni Mwenyezi Mungu au mchungaji?
Shasemaje? Sasa sikia, anaenda kukuombea ni Mungu au ni mchungaji? Iko hivi, mchungaji ni kuhani, ni mwakilishi, sawa?
Kama yeye ni mwakilishi, sina haja ya kumuelezea mambo ambayo mimi niliyafanya, ila ni yeye swala la kuniombea.
Sasa nimeshasemaje? Katubu dhambi zako ukaombewe. Kesho mguu wako mguu wangu, tunaenda kwa mchungaji. Umenisikia? Nimeshakwambia.
Ah, we blaza wewe. Kama mama hajaibiwa hospitali, basi mzee kapigwa usajili. Kwa sababu sisi kwetu hakuna mtu mbwegibwegi eti mtu wewe uende ukamuelezee mchungaji matatizo yako, sijui nini. Tutaenda huko kwa mchungaji tuone kama hayo matatizo yatakuwa yameisha.
Hivi wewe kipepeo, umekuja kuchati hapa? Muda wote mimi nimekaa ndani, najua unafanya kazi huku nje, umekaa unachati tu. Mivyombo imekaa pale na wewe mwananzi, muda wa kupika umefika, uko bize na simu, si ndio? Simu inakutia uchizi hiyo, sio eh?
Wifi mimi tena.
Nani akufanyia hizo kazi?
Ah, nimechoka jamani. Wifi asubuhi mimi nimeamka hapa umelala.
Eh?
Sijakuamsha, sijakufanya chochote. Nimetoka, nimefanya usafi ndani, nimekuja nimefagia hapa nje, nimedeki chooni. Nguo hizo hapo hivi nimefua lakini bado pia kuna vyombo. Hapana, imezidi, nimechoka, siwezi.
Kwa hiyo mimi niwatafutie hela ya kula, bado niwafanyie kazi zote humu ndani, si ndio?
Nimechoka.
Unanipanda kichwani. Umekuwa sasa mama mwenye nyumba humu ndani, si ndio? Eh?
Wifi, panapotaka ukweli useme, unasema nimeoga, nimefua, nimedeki chooni, nimefanya usafi kila kitu, lakini bado tu nifanye nini?
Ah, siwezi.
Jamani. Ni kwema?
Kaka, shikamoo.
Marhaba. Lisa, kuna usalama kweli?
Muulize wewe mdogo wako. Mdogo wako sasa hivi ameota mapembe. Ananipanda kichwani, ananijibu anavyojisikia.
Kaka, mimi hapa, yani wifi anachotaka kuniona mimi, yani wifi akiniona nimekaa kama hivi hapa, roho yake inamuuma kama nini? Kwa nini lakini? Kwa nini roho inakuuma? Yaani kaka, huwezi kuamini, asubuhi nimeamka hapa, nimeosha vyombo, nimedeki ndani, nimedeki chooni, nimefua. Kaka, unaona hizo nguo zote nimefua mimi. Wifi yupo ndani amelala, sijamwamsha wala sijafanya kitu chochote. Sasa hivi basi nimepumzika kidogo tena nakuja tena gubu jamani. Kaka kweli mimi siwezi, nimechoka. Ah ah.
Umeona?
Ah, sasa umeona nini Lisa na wewe? Eh? Hebu jaribu nikuulize swali moja. Nimetoka makelele huko njiani nilipotoka nasikia ugomvi, nikajua bado unagombana na mpangaji mwenzako. Lisa, unagombana na mdogo wangu mimi?
Kwa hiyo mimi sipaswi kumsema mdogo wako, si ndio?
Hata kama Lisa.
Hatakiwi kufanya kazi humu humu ndani, si ndio?
Sasa kumuelekeza gani mtu amekaa hapa eh? Ameshafua manguo yote hayo. Ameamua kupumzika kidogo. Haiwezekani. Unaweka roho mbaya. Lisa, wewe mtu gani wewe?
Ah. Kwa hiyo nishakuwa na roho mbaya.
Huwezi kukaa na mtu wewe Lisa, una roho mbaya. Wewe bwana.
Kwa hiyo nani afanye zile kazi? Kwa hiyo mimi sasa nifanye, nitafute hela, niwalishe wewe na ndugu yako, bado kazi zote nifanye, si ndio?
Lisa, hebu jaribu kujiheshimu basi. Maana unakoendea unajaribu kuishusha heshima yangu, eh? Heshima niliyojitahidi kuitengeneza kwa muda mrefu, karibu miaka 10 15 natengeneza heshima, leo hii unaivunja kwa dakika 5. Are you serious? Na kitu kingine labda nikwambie, mimi ni mwanaume, tena ni mwanaume mwenye misimamo sana. Sasa nimefanya maamuzi kwenye hili. Kipepeo. Sikiliza mdogo wangu nikwambie. Unajua jinsi ambavyo mimi nakupenda. Sitamani kuona unaingia kwenye matatizo na mtu kwenye vitu vya kipuuzi kama anachokifanya huyu. Nenda kachukue kila ambacho unakiona ni cha kwako. Uje tuondoke.
Eh? Kwa hiyo mimi nimekosea. Nimekosea. Unaona? Wewe ndo unamtia kiburi huyu mtoto.
Nisema jiongeze bana. Kuwa na akili kama Bonge. Bonge yule ana akili sana. Wewe umekuwaje? Ili usiwe na makosa, uwe mwema, uwe mweupe, kaa peke yako. Hey.
Hivi nyinyi mna shida gani nyinyi?
Kipepeo, fanya haraka. Usitake kujisafisha kwenye vitu vidogo vidogo, eh? Unaweza ukamkoromea mtu mpaka nyumba 5 6 wanasikia. Alafu unajidai eti ulimwambia sifue sijui fanye. Twende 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 Kipepeo, kama kuna vingine umeacha achana navyo. Of course najua sasa utanenepa.
Lakini
Nenepa mama. Kichwa kama gozela. Yaani mtu maneno maneno. Unakula nini? Eh? Hata kilo moja haifiki unayokula. Mimi nimeshachoka.
kwa hiyo mtu anafanya kosa, akisemwa wewe ndo unaonekana mbaya. Sawa? Haina shida. Ngoja mimi niwe mbaya, nibaki na ubaya wangu.
Sasa mpenzi wangu, mimi nilikuwa nimeenda huko wanakuita
Anakuhitaji huku.
Bangwi huko ndani ndani. Yaani sasa kule nilivyoenda mtandao kule ulikuwa unasumbua, na licha hivyo mimi siwezi kuzima simu. Nikuzimia simu kwa sababu gani jamani, chochote wangu?
Eti pale nilipoenda mtandao ulikuwa unasumbua, ndio unanichezea mchezo. Nenda kwa mwanamke wako.
Mimi sina mwanamke mwingine zaidi yako. Tambua hilo. Mimi nzuri wewe nakupenda sana.
Wewe nini? Nini? Mbona unanichezea? Unanichezea. Kubwa nini? Huyu nani? Huyu nani? Mwanamke wako. Gozea mwanamke wako.
Mimi aku mke wangu
Kwa hiyo umeshaanza kumharibia na dada yake mwingine maisha.
mimi
Ye vipi? Kwanza wewe Gozea, mbona sikuelewi? Kwani wewe dada nani?
Dada, wewe tulia tu au unifahamu wewe. Nakuuliza wewe. Huu naye unataka kumharibia maisha yake?
Baby, huyu mimi simjui. Namharibia maisha gani huyu? Mimi ni mpenzi wangu. Wewe nani? Mimi sikujui. Baby, simjui huyo. Tuondoke.
Wewe.
Eh?
Gozea mtu wako huyo. Wewe mmeamua mcheze mchezo.
Hapana.
Sasa mbona ulikuwa unamuogopa ogopa?
Dada, wewe dada.
Mwambie akwambie ukweli.
Gozela.
Ukweli gani?
Gozela ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi nakuuliza?
Mimi nilienda huko. Huyu mimi simjui huyu mwenyewe si nani bwana, tuondoke basi.
Alafu wewe Gozela niambie ukweli,
Sema ukweli.
Eh?
ulikuwa wapi?
Ongea.
Ulikuwa kwa mwanamke wako. Umeenda huko, sasa hivi kakufuata hapa unajifanya unamkana.
Mimi.
Aya, huyu nani? Mbona nakujua wewe unajifanya umjui?
Wewe nimwambie jina.
Sema ukweli.
Sasa niseme nini?
Kwani nyewe vipi mbona
Eh? Sasa mimi kwani jina langu mimi ndio hilo hilo naitwa Hamza bwana.
Hamza?
Nani Gozela? Jina langu hilo Hamza, jingine huko nilikuwa nimeandika.
Wewe umeenda huko umebadilisha jina.
Mimi hapo.
Unanichezea.
Nichezea na nini?
Unanichezea.
Nilipokupa kazi yangu ulisema ni rahisi sana kuifanya, lakini mpaka sasa hivi hamna kilichofanyika. Tatizo nini?
Ah, Salma. Ni kazi rahisi sana ile. Ila usijali. Alafu isitoshe yule Hamza mimi nitamkamata na kumuua mwenyewe kwa mikono yangu. Utapata taarifa hizo hapo.
Utamkamata na kumuua. Hayo ni maneno tu. Mimi nataka vitendo, na kwa jinsi ninavyokuona wewe, eh? Ni kazi ambayo ungeifanya kwa haraka sana. Imekuwaje?
Usijali, nishakwambia Salma. Yule mimi lazima nitamfanya kitu ambacho wewe utasikia mwenyewe tu Hamza amefariki.
Sasa nisikilize. Chagua kitu hicho
Kitu kimoja.
kuifanya kazi yangu ili uwe na mimi, ama kumsikiliza Malkia.
Samani sister. Samani. Nilikuwa naomba kama dakika 2 hivi tuongee.
Kana haraka, ila ongea tu haraka haraka na kusikiliza.
Sawa. Kwa majina naitwa Bonge.
Bonge?
Ya, ni mwenyeji hapo kwa mtaa. Kwa tusiende mbali sana. Kusema kweli nimetokea kukupenda.
Umenipenda mimi?
Ya. Na tena ukinikubali mtaa mzima utakuwa kama malkia. Na kuahidi kwa hilo. Ndio nini sasa hivi?
Yaani kila siku Bonge nakuuliza swali moja. Dunia tufuata nini hapa?
Kwa hiyo tumeambiwa tusije kutafuta wanawake huko.
Sio kutafuta wanawake. Dunia tufuata kazi moja tu hapa. Mimi naongea naye, ondoka. Yaani ubonge huyo kila siku swali moja hilo. Hatujafuata wanawake duniani, lakini kila siku namwambia swali hilo moja. Kila ukimkuta chochoroni na wanawake, kila siku ndio chochoroni na wanawake. Sawa.
Eti blaza yako eti kama yeye amekwambia kwamba mimi nisirudi pale nyumbani. Wewe ambalo hulifahamu, mimi nimeshakutana naye. Tena nimekutana naye Kwa jinsi alivyokuwa na akili mbovu ule usajili nikaona kabisa sio wa kweli.
Fanya nini?
Yaani pale kama sio bibi mkubwa kapigwa hospitali kubadilishiwa mtoto, basi mzee kapigwa. Unajua kwa nini? Eti mimi ananishauri ni baada ya kumuelezea matatizo yangu ananishauri eti mimi niende kanisani. Sasa mimi na kanisani wapi na wapi?
Sasa baba. Lakini mimi naona kama sio mbaya hivi. Tunafanania tena ni kanisani.
Eti eh? Nafanania?
Sio mbaya.
Wewe dogo naye kama wewe kama sio wewe itakuwa sio wa kwetu.
Sasa wewe kwa maana unatukataa sisi sote.
Na jambo jingine, mimi leo sirudi nyumbani. Yaani baada ya zile siku tatu ambazo nilikuwa sionekani kabisa nyumbani, namalizia na siku ya 4 sirudi nyumbani. Nina vitu vya kwenda kufuatilia, vitu vya muhimu kabisa yani.
Bado unabadilika sana.
Eh?
Unabadilika.
Mbadilika gani?
Sikuzoea hivyo damu yangu, hauko hivyo kabisa bro.
Eh? Hata nisikilize. Mimi nina hela. Kwa hiyo mimi yani hata nyumbani nisiporudi haina shida.
Una hela?
Eh?
Toa tena buku.
Eh?
Toa tena buku.
Wewe kwanza una akili. Wewe si ndio ulikuwa unaniambia mimi sina hela.
Sasa Kipindi hicho sasa hivi una hela.
Wewe si ndio ulikuwa unaniambia mimi sina hela. Nini hicho kana una hela? Ah, ovyo nini? Au wewe utakuwa sio damu yetu.
Hamza.
Wewe tena.
Nimekuja katika hii dunia kuangamiza wewe.
Haya wewe unataka kuniulie nini mimi? Kijola. Eh bwana. Mganga. Wewe mganga Kijola. Yeah. Wewe mganga noma. Kumbe kali kana kameyayuka.
Wewe. Umejisahau.
Sasa mganga, mganga sisi sio kwamba tumejisahau. Afu mganga kibatari.
Nisikilize nikwambie. Niliwatuma vifaa nije niwashughulikie. Lakini nashangaa mnajua mambo yenu.
Mganga wewe umeagizia vitu vigumu kupatikana, yani shughuli sana.
Sasa kuna kuelekea utakuwa kichaa.
Acha bwana.
Utakuwa chizi kabisa.
Sikiliza mganga. Kwa mganga hichi ndio kibatari kinachokufanya unajaza mafuta au unasafiri? Kwa umekuja
Sasa naomba unisikilize kwa makini.
Ndio.
Usipotekeleza hivyo vifaa kuna siku mbili. Wanataka wakuue.
Sasa mganga wewe si upo? Mama. Umekuja. Kijola. Kayayuka. Sasa hapa jambo ni moja. Hivyo vifaa nimwambie ndugu yangu anikopeshe hela juu chini. Haya mambo kumbe watu wako serious na maisha. Mtu yuko serious anataka kuniua. Sina hela. Hapa nilipo nikijikuna hivi ninatoka unga. Mtu anataka kuniua jamani, haya maisha yanaenda spidi. Hebu ngoja niende nimfuate jamaa, maana nishaona hapa tatizo.